Vizuri pengine kwako mnaelekea kwenye mchezo dhidi ya JKT mkiwa mna vibe la ushindi kwa mtani, tuambie maandalizi.
Yeah. Bwana, tuna furaha kubwa kwa sababu tumetoka kushinda dabi, lakini malengo ya klabu yetu, malengo ya Young Africans Sports Club kuanzia kwa wachezaji, technical staff, mashabiki na wanachama wetu si kushinda dabi kwenye msimu. Malengo yetu ni kubeba ubingwa ambao tunashiriki kwa maana ya ligi kuu ya NBC. Hayo ndiyo malengo ya Young Africans. Kwa hiyo tuna furaha kwa sababu tumeshinda dabi, lakini dabi haina zawadi kubwa kwenye msimamo zaidi ya pointi tatu. Hizo hizo ambazo utazipata ukimfunga JKT, utazipata ukimfunga KMC, utazipata ukifunga timu yoyote ile. Kwa hiyo furaha yetu ni kwa sababu tumeshinda dabi, lakini focus yetu bado iko pale pale kwenye mechi za ligi kuu, especially mechi ya kesho dhidi ya JKT Tanzania, moja ya mechi ngumu kwelikweli ambayo tunakwenda kuicheza, na naamini kabisa JKT pengine watakuwa wajaribu kutafuta namna gani wanaweza kutake advantage ya kisaikolojia, advantage labda ya kiufundi, maybe kuna fatigue kwa wachezaji wetu wakajaribu kuja kupush kupata matokeo mazuri. Sio timu mbaya JKT Tanzania, wako na wachezaji wenye uzoefu mzuri, wachezaji ambao ni athletic, wana mwalimu mzuri sana tactically. Ahmad Ally is one of the top coach kabisa kwenye makocha wazawa. Kwa hiyo tunakwenda kucheza mechi ngumu, na hata last season wakati tunamfunga Simba goli 5 kwa Mkapa, mechi iliyofuatia ilikuwa ngumu kwelikweli Mkwakwani dhidi ya Coastal. Sasa Coastal na JKT ni timu zinazoshabiana. Kwa hiyo tumezungumza na wachezaji wetu kwamba hii furaha, tambo, masimango tuyaache yaendelee kwa mashabiki huko kwenye social media, lakini sisi kazi yetu ni kutafuta pointi tatu na ndiyo msingi wenyewe. Ukishinda dabi alafu Jumanne ukaenda kufungwa na JKT, furaha yote unakuwa umejaribu. Kwa hiyo lazima focus yetu ibakie kwenye kushinda ubingwa msimu huu. Basi
Morali ya kikosi pengine bado wachezaji wanaamsha morali ya kikosi.
jana tulikuwa na session ya recovery, hiyo inakupa message kwamba kwa upande wa wachezaji dabi iliisha siku ya Jumamosi, na ndio maana jana kukawa kuna session ya recovery kujiandaa na mchezo wa JKT. Ndio maana nimekwambia furaha unayoiona hii mashabiki na nini tumeiacha nje ya kambi yetu. Ndani ya kambi yetu tulivyoondoka Benjamin Mkapa kurudi Avic Town, na hata wachezaji hatukuwaruhusu waende makwao, tukawapeleka moja kwa moja Avic Town. Lengo ni kuhakikisha focus ya players inasalia pale pale na tunakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya JKT. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tuna wachezaji wenye uzoefu mkubwa, wachezaji wazuri ambao hawatayumbishwa na mambo yanaendelea kwenye social media. Focus yao itabakia pale pale na tutakwenda kupata matokeo mazuri inshallah dhidi ya JKT.
Tulishuhudia kikosi chote cha Yanga kiparidi kwenye dabi ya Kariakoo. Pengine una taarifa kutoka kwa daktari kuhusiana na wachezaji wenye Young Africans kiafya?
Yes, ripoti tunaipata leo asubuhi baada ya recovery jana na watu wakapimapimwa. Leo tutapata ripoti kamili baada ya dabi kama tulipata majeraha yoyote kwenye kambi yetu. Lakini sisi tuna imani kubwa sana na technical bench yetu, kwa maana atakayepewa nafasi yoyote yule, yoyote anaweza kuja kufanya kazi yake vizuri. Tunaye mwalimu wa viwango vya juu sana. Huyu Gamondi pengine anakuja na kete hapa, mnamuoji, mnaona ni kawaida, lakini ni mwalimu wa viwango vya juu mno. Ni mwalimu ambaye klasi yake pengine bodi ya ligi wafikirie sasa, ligi ikiwa inapumzika pumzika hapa, wanamwandalia session za kufundisha na makocha wengine. Unajua elimu ni kujifunza kila siku. Wako walimu hapa wanahitaji kichwa cha Gamondi. Huyu ndio mwanadamu nafikiri katika umri wetu wote hapa tuliokuja hapa, huko nyuma sijui, umri wetu wote hapa ameshinda dabi 4 mfululizo. Yaani katika kutoka umeanza kuzaliwa wewe miaka mingapi iliyopita, wote hapa dabi 4 mfululizo Gamondi. Hilo jambo sio jambo jepesi jamani. Kumpiga Simba mechi 4 mfululizo. Yaani analala leo unapiga, analala kesho unapiga, kesho kutwa unapiga. Sio jambo jepesi. Kwa lazima tumpe credit, na tunavyomzungumza Gamondi tumzungumze kwa heshima kubwa. Namzungumza miongoni mwa kocha wakubwa barani Afrika. Wakati anakuja hapa Watu walikuwa na mashaka mashaka hivi, na nikawa namwambia leo hapa nje Gamondi, siku anaondoka hapa Profesa Nabi, kuna watu waliruka ruka kwa furaha wakiamini kwamba Yanga imefika mwisho. Lakini kwa hali ilivyo, siku Master Gamondi akiondoka, sio tu kurukaruka sasa, wanaweza kupika na ubwabwa wakala, kwa sababu huyu mtu amewashughulikia ipasavyo kwa kipindi chote ambacho yuko hapa. Kwa hiyo tunaye kocha mkubwa ambaye anaweza kubadilisha kikosi chetu wakati wowote, akampanga yoyote kutokana na mahitaji ya mchezo na tukapata matokeo mazuri. Tunayo squad kubwa, squad nzuri, squad ambayo yote atakayeingia anaweza kufanya jambo. Kwa mfano dabi tumeiamua kutokea bench. Alivyoingia Clatous Chota Chama, alivyoingia Kennedy Musonda, alivyoingia Clement Mzize, akaja kuingia Bakari Mwamnyeto na Jonas Mkude, dabi tuliiamua pale. Kwa hiyo tuna timu ambayo inaweza ikaanza, tukakosa matokeo, tukafanya badiliko, tukapata matokeo mazuri. Hivyo hivyo tuna watu wanacheza mechi hii, tukabadilisha, mchezo ujao wakacheza wengine, tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo wala hatuna wasiwasi kwa sababu tuna kocha mzuri ambaye anaweza kutuongoza vizuri tukapata matokeo dhidi ya JKT Tanzania.
Tazama msimamo wa ligi kuu, nafasi mliopo, mashabiki wa Yanga waamini kipi? Ni jambo la muda tu ninyi kukaa nafasi ya kwanza au kuheshimu pia bora timu?
Sasa hivi tuko nafasi ya ngapi kwanza? Mimi kiukweli sijaangalia msimamo. Tuko nafasi ya pili eh? Aha, juu anaongoza Singida Black Stars na tuna mechi naye Zanzibar, si ndio? Basi hakuna shida. Sisi kama Young Africans tutaanza kuufuatilia msimamo siku tutapokuwa namba hii. Sasa hivi hatushinde mechi zetu kwanza. Mambo ya kuangalia msimamo tutaanza tukishafika nafasi ya kwanza pale. Lakini kwa sasa hivi Yanga focus yetu ni kushinda kila mchezo unaokuja mbele. Tukishashinda hiyo mechi, tukishinda inayokuja tena, tukiwa tumeshakaa juu, tutadiscuss kuhusu msimamo. Ila kwa sasa hivi acha Singida kidogo wa screenshot wa enjoy pale, tunapambana siku kuja pale nafasi ya kwanza inshallah.
Zungumza na mashabiki wa Yanga.
Mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans, juzi Benjamin Mkapa haikuwa mechi yetu, ilikuwa mechi ya watani zetu, na nyote nyie ni mashuhuda. Ile mechi ni kama tulisusiwa sisi wanayanga, kwa sababu eneo letu lote mpaka eneo lao kidogo huku tulijaza sisi, eneo letu lote mpaka eneo lao kule upande wa mzunguko kule kwa huku tukaingia sisi kujaa. Lakini wafika kipindi cha pili tukasusiwa na uwanja kabisa, wakaondoka wote, tukabaki wenyewe. Tafsiri yake ni kwamba tuliweza kupeleka watu zaidi ya 25,000 Benjamin Mkapa, yaani zaidi ya 25 mashabiki wa Young Africans waliingia Benjamin Mkapa. Litakuwa jambo la aibu mno. Tumetoka kushinda dabi kwa wingi ule, kwa furaha tuliyokuwa nayo, tukashindwa kwenda kwa wingi Azam Complex siku ya kesho. Mechi ni saa 1 kamili jioni. Umeshatoka kazini, umeshapumzika, tafadhali sana hakikisha unakuja Azam Complex kushangilia wachezaji wako. Mechi ya kesho inahitaji morali kweli kweli. Tumezungumza kuhusu football na ni lazima kwenye timu yetu pataonekana kama kuna fatigue, tunacheza mchezo mkubwa, JKT ana advantage. Sisi kama hatutakuja kwa wingi tukawapush wachezaji wetu, tunaweza kumaliza furaha yetu ndani ya kipindi kifupi. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Young Africans, kesho inshallah tujitokeze kwa wingi Azam Complex, tuje tuishangilie timu yetu na inshallah tutapata matokeo mazuri.